Kati ya vitu vikubwa ambavyo Yesu anatamani kuviona ndani ya mioyo yetu, ndani yetu vimekaa ili afanye mambo makubwa kwenye maisha yetu, kuna kitu kimoja kinaitwa imani, pamoja na moyo safi, lakini kimojawapo kipya ni imani. Luka sura ya 5 na mstari ule wa 20 anasema, naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Alipoiona imani. Kwa hiyo Yesu anaangalia imani ndani ya mioyo, ndani ya moyo kuna imani. Unaamini anaweza kufanya? Unaamini wiki hii itakuwa wiki ya baraka na ushindi na nguvu na kuendelea kumtumikia Yesu katika viwango vya juu? Unaamini lile jambo lile gumu kabisa kwamba Yesu anaweza? Unaamini hilo ambalo ni kubwa na gumu kwake ni kapunje kadogo sana, ni kakitu kadogo. Amini Yesu ni muweza wa yote. Hata kama umekatishwa tamaa na umeona dalili zote za kushindwa, bado rudi kwa Yesu, mwambie, lakini Yesu, lakini Yesu, najua wewe ni Bwana muweza mkuu, hakuna linalokushinda, ninakuamini Bwana. Alipoiona imani yao ndipo Yesu akafanya. Kwa hiyo akiona imani ndani yetu ndipo Yesu anaingia kutenda. Bila kuiona imani, naamini kabisa ni ngumu, kwa sababu atakuuliza, aliuliza, unaamini naweza kufanya? Amini sasa, amini sasa, amini. Na kutakia wiki nzuri ya baraka na ushindi na mafanikio makubwa, ukazidi kuziona baraka za Bwana katika wiki hii, na Bwana akakujalie na akakupe jambo la muujiza utakalobaki unashangaa. Unapoendelea kuamini sasa, wewe endelea kuamini kwake, utaona akifanya. Naamini atafanya, kwa sababu hajawahi kudanganya. Neno la Mungu ni kweli hili, hata kama unaonaje, lakini neno la Mungu ni ndio na ni kweli, litatenda kwako. Barikiwa sana, endelea kutuombea na sisi pia. Tuko Tanga Bumbuli, tunaendelea na mkutano wa Injili, tumeanza jana, tunaendelea na tukimaliza hapa tunaingia tena Mpwapwa Dodoma, tukimaliza tunaingia Mbeya pia. Tuombee, shiriki nasi kwa sadaka, kwa mambo yote, kwa maombi, kwa ushauri. Karibu sana. Bwana Yesu akubariki. Ona furaha na ushindi. Barikiwa katika jina la Yesu. Haleluya.